Wakristo.
Aya, asante mwalimu. Waislamu, pachikeni swali. Dakika tano. Oh, ni sisi tunauliza eh? Mwalimu uliza.
Aya, mimi nauliza sasa.
Oh, ni sisi tunauliza.
Aya, sikia swali yangu. Mada ya leo, kati ya Waislamu na Wakristo, nani ambao ni madugu wa majini? Qurani 72:14
Inasema hivi.
inasemaje?
Mkirena sikiza swali inasema, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Sikiliza swali. Wale wanasema wamesilimu ni majini, tuelewane hiyo, najua upingi. Na majini wakisilimu wanakuwa Waislamu. 49:10 Qurani. Sasa niulize swali.
Inasema, na kwa hakika Waislamu wote ni ndugu,
Unaona, Waislamu wote ni ndugu na majini walisilimu. Swali ni kweli nyinyi ni madugu ya majini? Maana Qurani inasema wamesilimu na Waislamu wote ni majini. Waislamu, je, kweli majini ni ndugu zenu? Ukuja uniambie ndio ama sio. Mathayo 5:37.
Bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo au sio sio.
Maneno yenu yawe ndio ndio. Unaona, ukuje ujibu ndio ama sio. Nimeuliza, kweli majini ni ndugu zenu walisilimu? Nataka jibu.
Haya, Waislamu karibuni, dakika 5.
Angalia, ananilazimisha niseme ndio. Soma hiyo aya kwanza. Unajua kutokuelewa kitu ni kibaya. Kwanza nikufundishe sasa. Aya ikiendelea kusomwa nikufundishe. Kuna muumini, kuna Muislamu, kuna mnafiki na kuna kafiri. Hao wote ni wanadamu. Uelewe hivyo. Si kila anayesilimu amekuwa muumini. Kuna vitu tofauti sana. Huyu amejisalimisha kwa Mungu au amejisalimisha, lakini anaweza kuwa amejisalimisha na uharibifu akaendelea nao. Ukikimbia polisi umejisalimisha, usipigwe na raia, wizi umeacha. Angalia huyu. Ingesema tumekuwa waumini, hiyo ni sawa, lakini sema ni Waislamu. Sasa ni Muislamu aliasi wewe.
Au kaasi.
Kulingana na hii aya 30:30 Qur'ani, wanadamu wote ni Waislamu. Wewe uliasi, kwa hiyo ni Muislamu aliasi. Kwa hiyo inaweza kuwa hata huyu aliyesilimu akaasi akabakia Muislamu kama kiumbe.
30:30 kwenye kitabu kisicho na shaka ndani yake.
Hao wote, hata wewe, nyinyi Waislamu walioasi bado nyinyi viumbe.
Inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu Mungu rehema na mwenye kurehemu, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloambia watu,
Safiri. Twende mwanangu. Sana. Wewe sio mtu. Yule ambaye anajua yeye si mtu anyoshe mkono. Si unaona? Ehe.
yaani dini hii ya Kiislamu
Dini hii ya Kiislamu, maana watu wote wameumbwa wakiwa Waislamu, Onyango, Ndacha na wenzake, lakini wakikomaa komaa wanaona hao, wacha tuchague Shinto, Judaism, Christian, wanachagua wenyewe vyama ambao havina makao. Twende mwanangu.
havina makao makuu, inawafikiana barabara na umbo la kila binadamu.
Ndio. Safi.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vyake Mwenyezi Mungu.
Kumbe katika maumbile ya Mwenyezi Mungu hakuna mabadiliko. Hata huyu ni Muislamu aliyewasi huyu. Twende mwanangu.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Ndio. Sasa huyu hajui kuna kujisalimisha na kuna kuwa muumini. Kuna watu walisema sisi tumeamini, Mwenyezi Mungu akamkataza mtume akamwambia hao waambie wamesilimu tu, bado hawajaamini. Kwa hiyo muumini ni kitu kingine na Muislamu ni kitu kingine. Hizo ni vitu viwili tofauti. Mbuzi ni Islam, ndacha ni Islam, miti ni Islam. Kwa hiyo ni tofauti sana. Kwa hiyo kama unataka mimi nijibu vile wewe unataka, hapo mimi huwa siingiagi. Wewe 14 sasa isome vizuri Qur'ani. 72:14. Swali linabaki pale pale. Alafu niandalie 64:2.
Haya, safi kabisa. Kwe 72:14 anasema bismillahir rahmanir rahim.
Ehe. Safi.
Katika samahani. 72:14 inasema, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Ehe. Nasi. Sasa kumbe si majini wote waliosilimu, walikuwa makundi moja. Sasa katika hilo kundi kukagawanyika makundi mangapi? Mawili. Kuna wale waliosilimu wakajisalimisha katika amri za Mwenyezi Mungu. Tuende.
Inaendelea kusema na wengine na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka.
Safi, waliopinga Waislamu mkono juu, na hao waliobaki
Ndio hawa Kristo waliopinga.
si ndio waliopinga, ndio ndugu zao hao. Unamkataa ndugu yako, yeye ndiye alipinga kusilimu na wewe unapinga kusilimu. Sasa syndrome hapo, ngoma ni moja. Angalia huyu.
Ngoma iko pale pale
Alafu amenifurahisha sana, anasema shetani anakuwa wapi?
puani.
Wacha puani, eti msikitini. 2:10 kuna moja Ufunuo, alafu niandalie sasa. Hey, huyu mzuri kweli. Anasema kumbe Yesu hata hakuwa anafundisha kanisani, sijui kanisani ndio fanya nini. Niliuliza haya juzi, Yesu anasema haleluya, yuko kando hivi. Wacha kuingia kando ya nje ya dirisha kanisa. Ngo, hakuna. Lakini nitakuonyesha alikuwa wapi. Twende.
Inasema 2:11 Ufunuo, yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Safi. Safi. Ndio. Sio misikiti, makanisa. Twende.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara mauti ya pili.
Safiri.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo
Safiri. Nani? Safiri. Ndio. Na pajua hapo ukaapo hapo kanisani ipo
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
cha nani? Sasa huyo shetani si huko huko Yesu kama alikuwa kanisani Yesu si huko huko alikuwa akipuliziwa akisujudu. Wewe wapi? 1:16 Marko. Huyo Yesu wa kanisani alikuwa akisujudu anapulizwa. Wewe ulikataa kwa sababu wewe ni pakavu. Wewe wapi? Wewe si pakavu.
Moja
Kungekuwa na maji. Ah bwana. Yaani nikienda kuweka kitu unaamka. Haki ya Mungu. Sijui ameongeza mpaka za ndacha humo ndani.
ama habari hapa. Mwenyekiti leo.
Haya, naona nashukuru sana Waislamu, mida ndio hiyo. Tuongeze swali moja au mtavumilia? Au mida ya swali imefika? Tuongeze swali moja. Hamna wasiwasi, vile unavyoona. Wanauliza nani? Ni nyinyi? Naona wakati ndio huo.
Ndio mnaanza.
Sisi tunaanza. Haya, Mwalimu Dasha, naona kweli washibi. Uliza swali, nafikiri ndio itakuwa labda uenda la kubania.
Haya, kwanza unajua Waislamu kidogo nimeona ya kwamba tena hata kusoma tena matatizo. Tena hata kusoma kwenyewe tu inakuwa shida. Hebu nisomee hiyo 2:11 Ufunuo wa Yohana. Hata kusoma peke yake mkilena hujui. Ama ni Biblia imekuwa ngumu kwako kusoma. Yaani sikia kwa malaika wa kanisa. Tena nasema tena kwa hiyo kanisa tena ndio shetani yako. Na ni malaika anatumwa hapo. Alafu nasema najua ukaapo. Vipi bwana? Soma hiyo.
Inasema Ufunuo 2:10 11 inasema yale na sikio, yale na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
11. Ndio.
Yashindaye.
2:11 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Ngoja kidogo, wacha nisimamishe muda. Wanadai wao ndio wanauliza.
Tena wameanza kukora ku.
Haya mwalimu, hamna wasiwasi.
Sawa.
Unajua wao wenyewe ndio kidogo wamechakachua. Haya dakika zako, wacha ni start sasa. Pa
Hauna kitabu kuchakachua wewe. Mbona uoga? Siogope. Hamna tatizo. Haya, swali langu nauliza.
Naam.
71 72 aya ya pili
Kitabu gani?
kitabu cha Qur'an.
72.
Ndio.
Inasema hivi. 72 swali la mwisho linasema hivi, aya ya pili.
Ndio.
Inaongoza katika uongofu.
Ndio.
Kwa hiyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yote tena na Mola wetu.
Ndio, Shuka chini.
Kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Endelea. Tulia. Andiko swali nauliza tena. Hili swali la pili. Huyu alikuja kujibu vitu zake hapa. Lakini swali hili naliuliza ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema kuna makundi mawili ya majini. Kuna kundi ambalo Lilisikiliza Qur'ani likasilimu. Na kuna kundi la pili ambalo linasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, 3:11 Marko.
3:11 Marko. Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ni mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio. Wakisemaje? Sasa hawa ndio waliosema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Nyinyi wa Kristo, Yesu huwa mnamuita nani? Na hao majini hawa ambao walikuwa wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, na hii ndiyo itikadi ya Wakristo mama, ya kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hawa majini walikuwa dini gani? B, je, hawa majini kwa itikadi hii ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, je, wanaingia motoni? Na kama wanaingia motoni, na ndio itikadi yenu nyinyi wa Kristo, nyinyi pamoja na hao majini mtaingia motoni pamoja?
Haya, Mwalimu Dasha, umepewa swali liona jepesi kweli kama kunywa maji baridi.
Yaani Mfilisiko International. Hawa watu bwana, hata afadhali vile tunamaliza mkutano leo. Kama tungekuwa tumeendelea sijui mngekuwa na nini. Kwanza anauliza kwa sababu hebu nisomee ile Yakobo 2:19. Unafikiri kwa sababu shetani anasema Mungu ni mmoja, ndiye ataenda mbinguni sasa? Anaenda bado jehanamu hata aseme. Soma hiyo.
Inasema wewe amini kwa Mungu ni mmoja, wafanya vyema.
Inasemaje? Ndio.
Mashetani nao wanaamini na kutetemeka.
Wanafanyaje? Kwa hiyo mashetani wakiamini Mungu ni mmoja, ndio wataenda mbinguni.
Ajabu sana.
Wataenda jehanamu tu. Kuita Yesu mwana wa Mungu, kwanza Yesu alikataa. Hebu nisomee hiyo Marko hiyo 3:12. Yesu alikataa, aliwaambia msidhihirishe mimi. Unaona? Na kwa sababu Yesu alikataa, ndio alienda kwa Muhammad kumwambia Mungu hana mwana. Soma hiyo.
Akawakataza sana wasimdhihirishe.
Wasifanyeje? Unaona, Yesu aliwakataza msiniite hivyo. Alafu wakaenda kwa Muhammad wakasema Mungu hana mwana. Kwa sababu walisema hivyo, wataenda wapi? Qur'ani 6:128. Motoni wote. Tena makundi yote. Alafu kwanza muelewane, nyinyi walimu wawili hamuelewani bado. Maana wa kwanza alikuja kusilimu si kwa Muislamu. Mwingine akaja akasema walisilimu wakawa Muislamu. Elewaneni kwanza.
Inasema
Ndio.
wakumbushe Mkirene, itabidi mmoja abatize mwingine abaki.
Inabidi hivyo na wala hawaelewani.
Wakumbushe siku atakapokusanya wote, waambie, enyi makundi ya majini, makundi,
Ndio. Awabieje? Kundi moja ama makundi? Makundi yote mawili.
hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu.
Katika maliza. Na huyo ameshachukuliwa tayari.
Huyu ni customer. Inaendelea kusema, na marafiki wao katika wanadamu watawagombania waseme, Mola wetu tulinufahishana sisi na wao na tumefikia muda wetu uliotuwekea.
Ndio. Wasemeje? Mola wetu. Safi.
Basi Mungu atasema, moto
Mungu anasema nyinyi makundi ya majini moto.
ndio makazi yenu, mtakaa humo milele
Kumbe majini wataenda wapi?
motoni.
Na ni madugu za nani?
La Yusufu.
Madugu za Waislamu.
Naam.
Na watu wanaenda motoni. Mnafikiria nyinyi ndio mtahepa? Qur'ani Mayunga chukua. Nimalizie operation. Nipe ukurasa wa 400 533. Hata Waislamu wote jehanamu kwa sababu ya kufuata majini. Sikia Qur'an. Na kama kuna Muislamu angetaka kubatizwa, asifanye moyo wake kuwa mgumu. Uje ubatizwe tu hapa ndio wepe jehanamu. Lakini ukikuwa Muislamu jehanamu. Unaona yule kwa hapo nyuma vile amestuka.
Inasema
Hebu nisomee hiyo.
amesema Mtume SAW, wataletwa watu katika umma wangu siku ya Kiyama na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto motoni.
Umma wa Muhammad wataletwa maliza wapi? Maana Waislamu mtaenda motoni kwa ajili gani? Kushirikiana na majini. Kwa hivyo Waislamu, kama mnaogopa maji baridi, naomba ya kwamba maji yenu tuchemshe tuwabatize ili msiingie motoni wakati wa mwisho. Kwa hivyo Wakristo wamekatazwa kushirikiana na majini. Waislamu wanakubali kushirikiana na majini. Mwalimu wangu ameisha 20 ukurasa asili ya majini ilale ivuke mkutano.
Nini asili? Inasema ni Mtume Muhammad tu ndiye alimsilimisha shetani akawa Muislamu.
Akawa kwa hivyo shetani ni Muislamu na ni ndugu ya hawa Waislamu. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana mwalimu, tunashukuru umechukua dakika 3. Tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo hali. Tunashukuru sana Waislamu vile vile kwa kikao, kwa mahudhurio, kwa mkutano, na nafikiri muda umefika mwafaka, maana Waislamu tayari magharibi imefika. Muda umefika maalum. Kwa hivyo sikizana ni swali la mwisho, swali limeisha. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hicho kikao. Kwa hiyo tungependa swali awaulize, mtajibu. Mnaitikia haraka. Mbona mara moja kwa inakuwaje? Inakuwa haraka. Ndio uadilifu. Haya, basi nenda kae huko niulize swali. Naona nataka swali. Alafu kujibu dakika 3, maana nataka akachukua 3. Haya. Mwalimu wangu. Unaona majini wenyewe ndio hao wameshaanza.
Hata naona kama moja imeingia hapa kwa hii kanzu ya Yusufu. Moja iko kwa mfuko wa Yusufu huko.
Haya, mwalimu wangu.
Naam.
Nikumbushe hiyo inaitwa nini hiyo? Hiyo asili ukurasa 20, swali langu liko hapo. Usikie swali langu kwa makini, nakuja kwa upande wa pili.
Inasema hivi. Ni bahati mbaya Adam na Hawa hawakuweza kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Na wanawe Safi.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Ndiye akawa. Swali langu ni dogo, maana naona bado mnataka maswali kwa Bwana Yusuf. Kila mwaka ili kuhitimisha nguzo ya tano ya Kiislamu, huwa mnakwenda kule Maka kuhiji na kumpiga shetani kwa mawe. Swali langu linakuja, tumeambiwa tangu tuanze shetani alisilimu. Je, huyu shetani ambaye anapigwa kwa mawe kila mwaka ndiye huyo aliyesilimu au ni tofauti? Na kama ndio huyo aliyesilimu, kwa nini mnampiga ndugu yenu na mawe kila wakati? Karibuni dakika 3. Mbona unachoka kuamka? Swali nzito, ajo. Dakika 3, limekulemea.
Ndio maana mbona swali zuri tu. Si wote walisilimu. Huyu anapigwa mawe ni yule babu yao. Huyo bado yupo. Yule anapigwa mawe bado yupo. Na ndio yule alikuwa mwimbaji huko mbinguni, mkasema alikuwa malaika mzuri sana, akageuka, ndio bado yupo. Huyo ndio anapigwa mawe huko. Lakini hiyo aliyosilimu sio uniweke kadogo dogo tu ndio alisilimu. Kwa hiyo Babu K yupo. Yupo. Na ndio maana alimwambia Mungu, naomba nipumzike miaka nyingi mpaka siku utafufua wanadamu, akaambiwa subiri. Kwa hiyo bado anasubiri. Huyo yupo. Wacha janja wewe. Wewe mtoto. Wewe. Wachana na wewe, dakika inaisha ala.
Sasa tutoe andiko mbili tunakuvuruga.
Nime mbili wewe 12:43. Mathayo.
Unatoa andiko chap chap, natoa huku.
Safi.
Sio maneno mengi.
Haraka mwanangu.
Inasema 12:43.
Alisema wengi ndio hao.
12:43 Marko.
Mathayo.
Inasema pepo mchafu
Sasa hawa kazi yao ni kutoa pepo wachafu, sawa?
amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji,
Twende. Maana huku kanisani hakunaga maji, anapitia huko.
akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Anaenda anatafuta mahali kuna maji maji anako hawezi pumzika.
Alafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Kwa hiyo mapepo haya tangu enzi ya Yesu mpaka leo nyumbani kwao ni kwa Wakristo.
Hata akija ile tupu imefagiliwa
Na ndio ndugu zao.
na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7
Ndio. Sasa wanakuwa nane, wanarudi kwa Mkristo mmoja, wa pili Ndacha, mwingine Onyango na wengine bado wanaendelea kuwa wengi.
walioovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Safi? Ndio. Safi. Alafu akasema huu pepo ni mashetani ya Kiislamu, ni ya Kikristo. Si mmetoa moto na huku na huko ndio wanatoka.
Wewe mtoto.
Nipo.
7:21 Mathayo.
7:21 inasema 7:21 Mathayo Takatifu.
Nini? Aha.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Safi. Ndio. Ndio. Ehe. Safiri.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Nini? Ehe. Kwa hiyo wanaofanya unabii wote kwa jina la Yesu ni hao akina Ndacha, twende.
na kwa jina lako kutoa pepo,
Na kwa jina lako wanaotoa pepo ni akina Onyango, twende.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Ndio. Ndacha tu bado amebaki kwanza kuangusha wanawake hapa uwanjani na Onyango. Hiyo ndio amebakisha, twende.
Upako.
Upako. Twende mwanangu.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Ipo. Ehe. Ndio. Ehe. Hao ndio watakusanywa wote kwa sura ya 6:128. Hao ndio wanaingia motoni wote mpaka kina Onyango mkakaange mahindi huko. Kwa hiyo Mungu abariki sana. Mkiingia motoni muende salama.